Kenya iliwasili katika mji wa Okayama hapo jana kwa mchuano ya raundi ya tatu, huku mashindano ya dimba la dunia kwa mchezo wa voliboli ikiingia wiki ya pili. Baada ya kupoteza mechi zote katika raundi ya kwanza na pili, timu hii ina matumaini kuwa mkondo wa tatu utakuwa wenye fanaka kwa kuwa wako katika kitengo kimoja na timu pinzani watakazochuana nazo. Dominica inaorodheshwa nafasi moja juu ya Kenya ambao ni wa 15, huku Argentina wakiwa katika nafasi ya 20 na Algeria wakiwa wa 17 duniani.
Sisi tunaingia pale kucheza kama timu ile zingine tumekuwa pale awali, lakini tunataka kuona ya kuwa kama tunaweza shinda hii match.
Right now we are focused. We know this round of the competitions is favorable in our side, considering the fact that we are meeting opponents that we've met earlier on.
Hata hivyo, kuna hofu kuwa timu ya taifa huenda ikawa na uchovu mwingi haswa kwa wachezaji wao sita wa kutegemewa, hali ambayo huenda ikaathiri matokeo.
The long days that they've had and the intensity of the games they've been playing. So you find there is accumulation of the lactic acid.
Kufikia raundi hii, mabingwa watetezi Italy wanaongoza jedwali la mashindano hayo, huku Kenya ikiorodheshwa katika nafasi ya 11 na Algeria ikiwa katika nafasi ya mwisho. Kenya inalenga kupata ushindi wake wa kwanza katika mashindano haya katika raundi ya tatu, ambapo watakutana na Dominica Republic, Argentina na Algeria. Celestine Karoney, KTN Leo, Okayama, Japan.